Wakati ulikuwa rais, watu wakakuambia hii ofisi ya Prime Cabinet Secretary is not constitutional. You went ahead to implement it. Ukaambia hii CASs, ilibidi watu waende kotini kukusimamisha ndio uweze kuzuia hiyo. Sasa wewe unakuja kupinga saa hii wakati maji yamezidi unga. Tunakuambia do proper surgery in your government. Do proper surgery in your expenditure. Ndio sisi kama Wakenya tutafanya nini? Tutakusikiza. Lakini kama si hivyo, sisi tutaendelea na hii vita. Na sisi tunaunga Gen Z mkono kabisa. Tutaendelea kufinya, tutaendelea kufinya, tutaendelea kufinya hadi Zakayo afanye nini? Ashuke. Unavunja parastatals. Na ukivunja parastatals, umesema hawa wafanyakazi unawatoa kwa hizo parastatal unawaingiza kwa wizara. Swali langu ni kwamba kama hawa wafanyakazi wote utawachukua uweke pali pengine, ile mishahara walikuwa wanapata si wataendelea kupata? Sasa utakuwa umesaidia nini? Tutakuwa tumesaidia kitu kweli? Sababu hao wafanyakazi hawafuti kazi, unawapeleka kwingine. Wakienda hizo sehemu zingine bado watalipwa nini? Mishahara. Kwa hivyo hiyo tunakuambia too little too late. Ile kitu tunataka kusikia ni serikali ya Kenya kwa hizi fedha ambazo wanachukua wanafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi? Kwamba unasema kwanza tunakataa mambo ya harambee, ni sawa. Kukataa harambee haitasimamisha corruption. Hao watu wana shida. Watu wengi hapo wamesoma sababu walifanyiwa harambee waende wapi? Shule. Mashule yetu yamejengwa sababu ilifanya nini? Harambee. Makanisa yetu yamejengwa sababu ya nini? Ya harambee. Harambee si mbaya. Ile kitu mbaya ni pesa ya nini? Ya wizi. Watu kuiba pesa ya serikali, wanapeleka milioni 20, milioni 5 katika nini? Harambee. Na nani alionyesha watu kwamba unaweza chukua pesa nyingi ambazo hazijulikani unatoa wapi, unaenda kutoa kwa harambee kwa makanisa? Ni wewe William Samoei Ruto.
Mheshimiwa Innocent Mugabe. Na pia mnapoangalia madarasa hayo hayafanani na madarasa mengine, maana madarasa haya yamewekewa kitu kinaitwa tarasos, kwamba
Tunataka tukukaribishe kwa Gen Z, ukuwe msemaji wetu. Siko sawa Chuma akiwa msemaji wa Gen Z? Alafu tutasupport kidogo.
Amen. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya baraka.
Aweze kufika. Piga ngoma polepole.
Muda Mr. Ngaira, nikukaribishe, alafu introduce ofisi yako, alafu tuendelee na mambo mengine.
Bomoka. No, tulia. Hayo.
Haya. Makofi.
Asante, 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 asante. Asante.
Kwa ya baraka sana, na atatuambia pia mambo mengi ambayo anakusudia kufanyia shule yetu ya St. Francis Milima. Hivyo tunawakaribisha sana kwa hafla hii.